Kwa majina yangu naitwa Mbeki Mbeki, ni mkurugenzi wa chuo cha PETI kilichopo hapa Rukajange Karagwe. Pia mimi ni mwenyekiti wa waandishi wa habari mkoa wa Kagera. Chuo chetu cha PETI kilianza 2014 kwa kifungu cha sheria namba 9 cha mwaka 97 ambacho kilikuwa kinaruhusu kuwepo na vyuo vya kati Tanzania. Malengo ya chuo chetu ilikuwa ni kuwasaidia vijana waliomaliza kidato cha 4 na cha 6 ambao kuweza kuendelea zaidi na masomo mengine ya juu kuweza kupata mafunzo ya kati, ni pamoja na kuwasaidia vijana kujua elimu ya ujasiriamali, kuwatafutia ajira na mambo mengine ili kulisaidia taifa kuondokana na janga la kuwa na mimba za utotoni, kuondokana na ujambazi, kwa sababu vijana wanapokuwa sehemu moja wanapata nafasi ya kujifunza mambo mengi wakati. Sasa tumeingia kwenye kinyang'anyiro hiki cha kushindania tuzo ya chuo bora cha kati katika wilaya ya Karagwe, tukijua kwamba ni mambo makubwa ambayo kila chuo itakuwa inafanya. Nikiachana na masuala ya malengo ya chuo, chuo chetu kimesajiliwa na NACTVET pamoja na VETA kwa namba 128835. Bado chuo chetu kina TIN namba ambayo ni 170 253 094 na tuko chini ya BRELA. BRELA wanatutambua na kama wanavyotutambua TRA na sehemu nyingine. Lakini chuo chetu kimeshafanya mafanikio makubwa sana. Yaani kwa maana ya PETI, Perfect Education and Training Institute. Tumeshapata mafanikio makubwa sana. Tuna vijana zaidi ya 500 ambao wameshahitimu hapa PETI na wameshaajiriwa kwenye kampuni mbalimbali hapa Tanzania. Mfano ukiangalia hata hapa Karagwe, labda mtu anaweza akataka kujua hapa Karagwe. Karagwe tunao vijana wengi ambao wamepitia PETI. Wengine wanamjua Christopher Maganga kama Babalavu, kina Katusi, wakina Mera Bubila Kashekwa, kina Auspicia, wakina Leswishas John, ni vijana ambao wamepita PETI. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sana kwa serikali na kwa jamii ya Karagwe. Tuna ushirikiano mkubwa sana na serikali. Sisi PETI tuna nyimbo nyingi zaidi ya 50 ambazo tunaimba tukilitukuza taifa letu. Na sasa hivi tumeshaandaa hata wimbo maarufu kwa kusifia TAKUKURU Karagwe kwa kazi nzuri wanayoifanya. Zipo nyimbo nyingi ambazo tumemsifia mbunge, tumemsifia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo tunashirikiana vizuri sana na serikali. Na zipo kazi nyingine za kiserikali ambazo PETI tunafanya. Kuna mwaka tumewahi kujitolea kwenda kusafisha eneo la makaburi pale Ruzinga. Kwa hiyo ni shughuli nyingi ambazo serikali inanufaika kupitia kwetu. Hadi leo tunasema serikali inapotuhitaji sisi tuko tayari, kwa sababu vijana ndio kazi yao. Vijana wapo kwa ajili ya kusaidia serikali. Tunao wanachuo mpaka sasa hivi takriban karibu 70 80 ambao wapo hapa na tayari wote wamejiandikisha kupiga kura. Kwa hiyo tuko tayari sana kushirikiana na serikali. Lakini mbali na hayo mambo mengine, chuo cha PETI, wengi wamezoea kujua chuo cha PETI, lakini kwa kirefu ni Perfect Education and Training Institute, kina bodi ambayo inasimamia chuo chetu. Zaidi ya hapo PETI, tuna masomo tunayosoma hapa. Kuna masomo ya aina mbalimbali. Masomo ya aina mbalimbali. Tunayo masomo ya tourism ambayo ni tour guide, tour operator, wildlife. Tunayo masomo ya hoteli ambayo ni front office, food production, food beverage and services, hotel housekeeping. Hayo masomo yapo, lakini bado tunafundisha Kijerumani. Nafikiri katika mkoa wa Kagera hakuna chuo kinachofundisha Kijerumani tofauti na PETI. Lakini kwa wiki mbili zilizopita tumeongeza Hispaniola. Tunafundisha Kispanyola hapa PETI. Kwa hiyo naona tumesogea mbele, tunaongeza vitu vingine ambavyo huwezi kuvipata katika mkoa wa Kagera kwa baadhi ya vyuo vilivyopo, vingi utavipata hapa PETI. Bado mbali na masomo ya darasani, tuna masomo ya nje. Tumechukua makombe ya wilaya ya mpira wa miguu.
Kombe liliwahi kuanzishwa hapa 2017, tumechukua kombe la mpira, tulipata zawadi ya mbuzi. Tumechukua kombe unaloliona hapo kwenye notice board na nini kwenye kabati. Hilo ni kombe ambalo lilikuwa linadhaminiwa na kampuni ya Liko ambayo kulikuwa na katibu wa Yanga wa zamani Celestine Mwesigwa kwa kushirikiana na Radio Fadeco. Bado tumechukua kombe. Kwa hiyo bado kuna michezo. Tunayo michezo na tumewahi kupata hata mchezaji. Sasa hivi tuna mchezaji ambaye anacheza Dodoma Jiji, timu ya vijana kutokea PETI. Kwa hiyo tumefanya mambo makubwa ambayo yanaweza yakamshawishi Mtanzania na mwananchi wa Karagwe kwa ujumla kuona chuo hiki kinafanya nini kwa wilaya ya Karagwe. Na hadi sasa tunaendelea kupata vijana kutoka mikoa mbalimbali. Tumeshapata vijana wengi kutoka mikoa mbalimbali tofauti na wilaya ya Karagwe. Hii inaonyesha ni kazi nzuri tunazozifanya katika wilaya ya Karagwe kupitia chuo chetu cha PETI. Lakini bado PETI tumewahi kutembea kwenda Rwanda kutembelea makaburi ya Kimbali kule Rwanda kama sehemu ya utalii. Tumelitangaza vizuri jina la Tanzania kule Rwanda kuonyesha kwamba Karagwe na Tanzania tunathamini sana utalii. Bado PETI ni chuo ambacho kimewahi kuwakilisha Tanzania kwenda Uganda kushangilia timu ya taifa, Taifa Stars, kwenye uwanja wa Namboole. PETI iliwakilisha mkoa wa Kagera. Nafikiri viongozi wa wilaya Karagwe ambao bado wapo wanalijua hilo kwamba PETI tumewahi kufika Rwanda kwenye uwanja wa Namboole kwenda kushangilia timu ya taifa. Hakuna chuo kingine Karagwe kimewahi kufanya kitu cha namna hiyo tofauti na sisi. Tumetembelea vivutio vya utalii vingi katika wilaya ya Karagwe. Mwaka huu tumedhamini waandishi takriban 30 wa mkoa wa Kagera kwenda kuandika historia ya Mtagata. PETI ndio tumedhamini kitu cha namna hiyo. Tumekwenda Kyerwa kwa kushirikiana na diwani wa Kyerwa Jonas Vedasto, atakuwa analisikia hili. Tumekwenda Kyerwa kuandika historia ya Mtagata, ambayo Mtagata ni kivutio kikubwa sana cha maji moto kilichopo katika wilaya ya Karagwe. Kwa hiyo tumefanya vitu vikubwa sana. Tumefanya vitu vikubwa sana. Tuna umri mdogo wa PETI kuanza, lakini tumefanya vitu vikubwa kama unavyoona. Tumejenga majengo yetu sisi wenyewe. Sasa hivi tunaishi kwenye majengo yetu sisi wenyewe, yapo mabweni, yapo madarasa ya kutosha, na bado tunazidi kuongeza. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba ni namna gani PETI ambayo tumejipanga kuibadili Karagwe. Kuibadili Karagwe, kuitangaza Tanzania. Kwa hiyo yapo mambo mengi ambayo unaweza ukayaona hata wewe mwenyewe kwa macho kwamba yanafanyika katika chuo chetu. Bado hapo nje kuna neno limeandikwa education with vouchers. Bado tunatoa elimu hata kwa ufadhili, kwa sababu kwa fadhila tunao vijana wanaosoma hapa ambao chuo kinawalipia karo, ambao wanatoka katika mazingira magumu, wengine ni yatima. Chuo kinawafadhili kuwalipia karo. Kwa sisi lengo letu ni kutaka vijana waliopo katika wilaya ya Karagwe wanufaike na elimu inayotolewa kuliko kukaa nyumbani wamekaa. Hiyo ni shughuli ambazo tunazifanya hapa PETI. Sasa niwaombe wa Tanzania, niwaombe wana Karagwe, itakapotokea kupigiwa kura tupate kura nyingi za kutosha ili kiweze kuwa chuo bora katika wilaya ya Karagwe kwa vyuo vya kati na tuweze kufanya mengine zaidi. Huu ni mwanzo, tunategemea kufanya mengine zaidi kwa sababu tunayo hata mikutano ya wazazi, tunafanya hata mikutano ya wazazi ambayo kuonyesha kwamba tunachokifanya kiko wazi, hatufanye kitu kilicho mafichoni. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania, wana Karagwe kwa ujumla, watakaopata linki watupigie kura nyingi za kutosha ili tuweze kuongoza na tuweze kuwasaidia Watanzania na vijana wetu wa Karagwe. Asanteni sana kwa kunisikiliza.